Kwenye sehemu yetu ya swala nyeti ambapo leo tunajadili ugonjwa wa kisukari, kwa kimombo ni diabetes. Naona wengi tayari mshaanza kuuliza maswali kuhusu ugonjwa, ambapo takwimu zinaonyesha kwamba 80% ya ugonjwa wa kisukari ile na ule ambao unatambulika kama type 2 unaweza kuzuiwa. Tutakuwa tukielezwa aina tofauti za ugonjwa huu. Kuna wengi ambao mmeuliza dalili za ugonjwa huu na wengine wanauliza iwapo utapatikana na ugonjwa huu utaudhibiti vipi. Hayo yote tutayapata kupitia wageni wetu ambao tuko nao hapa studioni. Tuko nao Alex Mbindio mwenye umri wa miaka 13, mwanafunzi wa darasa la 7 anayeishi na ugonjwa wa kisukari. Alex, wewe ni bingwa, karibu sana.
Asante.
Unafurahi kuwa kwenye KTN?
Naam.
Aya, shukrani sana kwa kuja. Tuko naye Paul Njenga ambaye ni babake Alex, na tuko naye mkurugenzi mkuu wa kituo cha kudhibiti ugonjwa wa kisukari nchini Eva Muchemi. Shukrani sana kwa kuwa nasi pia. Labda nitaanza pale kwa baba Alex.
Asante sana.
Uligundua vipi mtoto wako kwamba alikuwa na ugonjwa wa kisukari na ilikuwa ni lini?
Okay, ilikuwa mwaka wa 2013 na nikaona mtoto anaendelea kudidimia kimwili, kiafya, naona hata akikula namna gani anaendelea tu hakui, macho inakuwa nyekundu kabisa. Nampeleka hospitali, anapewa madawa, hakuna tofauti. Ndio nikaamua nimpeleke Kenyatta. Kumpeleka Kenyatta ndio akapimwa, akakutwa ako na hiyo ugonjwa wa kisukari.
Kwa hivyo umetueleza kwamba ulikuwa akienda hospitalini anapewa dawa.
Anapewa madawa, hata sikuwa naelewa, mara anapewa za sijui zilikuwa za nini.
Alikuwa akipewa dawa gani?
Juu unajua daktari hakuelezi mzuri, lakini anakupimia dawa na kuambia enda mpe hizi. Sasa mpaka nikaona sasa hazimsaidii, nikaona nimpeleke Kenyatta ndio apimwe tujue ni nini.
Na hawakuwa wamekueleza kwamba ako na ugonjwa fulani. Ukienda hospitalini wanampima wanampa dawa tu.
Wanampa tu dawa.
Na mlipoenda Kenyatta ikagunduliwa kwamba yuko na ugonjwa wa kisukari. Ilikushangaza? Ni kitu ambacho
Nilishangaa juu wakati huo sikuwa nafikiria kama watoto huanga na sikuwa na hiyo ugonjwa. Hapana. Kwa hivyo nilishangaa kusikia mtoto wangu ako na kisukari na mimi sikuwa naye, isipokuwa sijawahi pimwa kujua kama kwa wakati huo.
Lakini ilipogunduliwa wewe mwenyewe uliona nia ya kupimwa?
Niliona nia ya kupimwa.
Ukapimwa ikagunduliwa kwamba mamake.
Nikapimwa, niko sawa. Mamake hata yeye ako sawa.
Alafu kuna mtu wa karibu katika familia ambaye yuko na huo ugonjwa wa kisukari.
Okay, wa karibu baba ndiye alikuwa naye, baba mzazi wangu. Hawa wengine sidhani.
Na ni vile watu vile ambavyo unatueleza ni vile watu walikuwa wakifikiria watu wazee labda ndio wanapata ugonjwa wa kisukari, lakini si watoto wadogo.
Sio watoto wadogo.
Naam.
Ndio nilifanya nishangae kusikia mtoto wangu ako na sukari, na mimi nilikuwa nasikia tu watu wakubwa wazee ndio wanga na sikuwa na hiyo ugonjwa.
Alex, ulipoambiwa kwamba uko na ugonjwa wa kisukari, ulikuwa unajua ugonjwa wa kisukari ni nini?
La.
Ulitaka kujua, uliuliza?
Naam.
Alafu ukaelezwa vipi?
Ni ugonjwa ambao unasababishwa na pancreas kukosa kutoa insulin ambayo inatakikana kwa mwili.
Alafu ilikuwa kwa athiri kwa vyovyote ulipoambiwa kwamba uko na kisukari? Ulikuwa tu sawa? Au kuuliza maswali mengi, oh. Na kuna chochote kilibadilika kwa maisha yako?
Naam.
Na nini?
Ambapo sifai kula vitu vya ambavyo vimejaa sukari ka soda, keki.
Shuleni wanafunzi wenzako uliwaambia kuhusu ugonjwa huu wa kisukari?
Naam.
Wakasemaje? Walikuwa na maswali mengi sana.
Naam.
Walikuwa wanakuulizaje?
Kwamba kisukari ni nini? Ulifanya nini ukapata kisukari?
Na kuna wengine wanasema labda ulikula sukari mingi ndio ukapata kisukari.
Naam.
Shukrani sana, tutarudi kwako tueleze mengi zaidi. Tuje kwake Eva. Tunapoangalia wakati huu ambapo taifa na ulimwengu unaelimishwa, unahamasishwa kuhusu ugonjwa wa kisukari, hapa nchini Kenya hali iko vipi kwa hivi sasa?
Asante sana Zubeda. Hapa Kenya hali ya kisukari ni kubwa.
Tunasema ni kubwa kwa sababu kuna survey ilifanywa 2016 na Ministry of Health na ile data tulipewa ni 5% ya Kenyans wako na kisukari na hao ndio wale wanajulikana. Unajua kokote duniani tunaambiwa na International Diabetes Federation, kwa kila mtu mmoja ako na kisukari kuna mwingine ama wawili wako na kisukari na haijagunduliwa. Kwa hivyo ni hii mwezi wa Novemba ni ile tunaambia watu, tunasomesha watu, tunawahimiza waende wakapimwe sukari wote wako na miaka 25 na above, kwa sababu hiyo ndio sasa hapo ndio tunaanza siku hizi. Ilikuwa 40, miaka 40, lakini wale wanaonekana wanakuwa diagnosed na kisukari, hiyo age inaenda chini, inaenda chini kwa sababu ya vile kile tunakula, hatufanyi mazoezi, environment, hiyo mambo yote. Kwa hivyo tumeileta chini na tunaona kuna young adults wako na kisukari na ni wengi.
Na ndio nilitaka kujua kwa sababu umetueleza wale wako 25 ndio mnahimiza wale wako miaka 25 kwenda juu. Wao na watoto, tukiangalia upande wa watoto ambao wanaishi na ugonjwa wa kisukari, hali iko vipi nchini? Kwa sababu kuna wale bado wanaona kwamba watoto hawawezi kuwa wagonjwa wa kisukari. Hali iko vipi?
Hiyo ni kweli kwa sababu hata mtoto akigunduliwa ako na kisukari, hata familia, hata community ku believe ati huyu mtoto wako na kisukari, wako na reasons wanapeana, pengine amerogwa, pengine ni curse, pengine hiyo mambo yote. Lakini watoto siku hizi tuko na wengi wale wamekuwa registered ni 2,000 tu, 2,000 tu, na hiyo ni kutoka facilities, health facilities 18. Kwa hivyo ukiona facilities ni karibu 1,000, zaidi ya 1,000. Tukienda kwa huko hiyo mahospitali ingine na tuangalie data sasa, tutaona kuna watoto wengine. Na sasa tumepeana national program, the DMI Center na Ministry of Health. Kuna ile national program tuko nayo na tumepeana registers. Kila mtu ako na kisukari, jina lake liwe hapo kwa hiyo kitabu, kwa hiyo register na umri wake, ndio tujue hata ni watoto ni wangapi, hao wako na type 1 ni wangapi, type 2, wale wako na complications, kwa sababu najua watu wengi wakiwa wazima wanaenda hospitali wakiwa na complications. Wakati mwingine wako na stroke, macho ndio hiyo imeenda, amekatwa limb, mguu ama mkono, kidneys iko na shida. Kwa hivyo tunataka watu wote, kila mtu akija akiwa na diabetes kwa kila facility, hiyo jina ichukuliwe, ndio tujue Kenya tuko wapi kweli kweli.
Na nikirudi kwako Baba Alex, wakati ambapo ulielezwa kwamba Alex yuko na ugonjwa wa kisukari, walikueleza ni vipi huenda aliupata huo ugonjwa? Kwa sababu umetueleza wewe babake, mamake pia hamna, na yule wa karibu sana ni babako mzazi ambaye alikuwa na huo ugonjwa wa kisukari. Mlielezwa aliupata vipi huo ugonjwa?
Hatukuelezwa. Nilijaribu kuulizia lakini sikupata daktari yule anaweza nieleza mzuri vile, lakini kunieleza ni kuniambia pancreas zilisimama juu tuliambiwa ndio huanga zinatoa insulin ya kwenda, ni kama funguo, insulin ni kama funguo inaenda kufungua cells ya kustore sukari. Sasa ikifail lazima yani hiyo funguo inakosekana, kwa hivyo hakuna mali ya kustore sukari. Kwa hivyo ndio unapata sasa mwili inaanza kuwa mbaya, lakini zaidi hapo hatukuelezewa sababu ya hiyo ugonjwa kumpata.
Na mlielezwa yuko na type gani ya diabetes?
Ya type 1.
Ni gani? Type 1 ambayo Eva atakuwa akitueleza ni gani.
Yeah. Ni gani, yeah.
Na kabla sijaenda kwake Eva pia, kabla ya kugundua huu ugonjwa umetueleza kwamba alikuwa mdhaifu. Kuna dalili nyingine ambazo mlikuwa mmeziona ambazo ziliwaonyesha hapa kuna tatizo?
Sio pazuri, manake mara ya mwisho nilimwangalia akioshwa, Ndio sasa nijue sasa hii kitu sio ya kucheza sasa. Nikakuta mwili sasa imerudiana, yani amekonda kabisa. Alafu hiyo siku continuous alikuwa anaenda kukojoa na kukunywa maji, akitoa kukojoa anakunywa maji. Sasa ndio nikaona hapa sio pazuri, ndio keshoe ndio nikamkimbiza Kenyatta.
Alex, mwili wako ulikuwa unaisikia vipi?
Vibaya. Vibaya.
Ilikuwa unasikia vibaya?
Naam.
Ala, ni nini haswa ambacho ulikuwa unasikia?
Nilikuwa nakimbia chooni, kukunywa maji mengi, kukumwa na kichwa kabisa.
Na sasa hivi unasikiaje?
Sasa niko sawa.
Vile ulianza matibabu sasa uko sawa. Na naona una afya nzuri kweli.
Asante.
Shuleni uko sawa.
Naam.
Si ndio? Eva, tunapoangalia aina mbalimbali za ugonjwa wa kisukari, hebu tueleze ni aina gani ambazo zipo na mtu anaweza kujua vipi?
Ile main types ni tatu. Iko na type 1 ile ya wale miaka 20 na kurudi chini, children na young people. Tuko na ile type 2 na ile tunasema ni ya watu wazima, na ile wa mama wanashikwa nayo wakiwa wajawazito, lakini si wote. Hiyo ndio main types of diabetes. Sasa ile ya type 1 ndio ile hata Baba Alex anasema hiyo pancreas inaharibika kwa sababu pengine ya infection, na inaharibika na hakuna insulin inatoka. Ile ingine ni ya type 2, ile tunaambiwa 80%, na ulisema hiyo ukweli, 80% inaweza kuzuiwa, na ni nyingine ni sasa ile nimesema ya wakiwa wajawazito, akifungua inaenda, lakini huyo mama hata na mtoto ni lazima wakuwe followed up.
Na umetutajia hiyo type 1 inatokana na labda infection. Ni infection ya aina gani?
Type 1 immunity inaenda chini kwa watoto, pengine ni measles, mumps, viral infection. Hiyo ndio inaharibu hiyo pancreas ya wale. Lakini hata ikiwa kuna mtu kwa familia ako na diabetes, hiyo kwa type 1 hiyo haija hata research inaendelea kufanywa waone ni nini ina cause type 1 diabetes, kwa sababu hata sasa hakuna kile unaweza sema ni hii, ni hii, ni hii. Hata hiyo low immunity ni one of them, lakini research inaendelea. Lakini ya type 2 iko ile ni hatufanyi mazoezi, tunakula vibaya, blood pressure iko juu. Ikiwa ni wamama wale wako na risk factor, ne walikuwa na watoto walikuwa wamezidi 4.1 kgs, familia yenu iko na diabetes, hiyo ni a risk factor. Uzito ni lazima tupunguze ili mwili, kwa sababu insulin inataka mwili kwa ratili iwe
Inalingana na
inalingana na urefu.
Urefu wa mtu. Kwa hivyo mtoto pia anaweza kupata kisukari kutokana na uzito kupita kiasi, ama yao inatokana tu na infection pekee?
Hiyo ni kweli. Kuna watoto siku hizi tunaona hata wanapata type 2. Si wengi sana lakini wako. Na hiyo that's very dangerous. Kwa sababu hiyo ni kumaanisha wamepata type 2 diabetes kwa sababu ya ile mwili yao. Wanakula vibaya. Ukienda hata primary schools, naweza ona watoto hata tumbo wakikimbia, tumbo inakimbia kibizana nao. Na hiyo ndio tunafundisha hata kule mashule, walimu na wazazi washikane. Ile chakula watoto wanakula hata kule shule na ile wanabeba lunch, wazazi waangalie hiyo chakula sana. Mafuta mingi haina faida. Na hii kitu inauzwa ya sukari, fast foods, hiyo imekuwa shida sana sana kwa watoto. Na ukiona mtoto ameshikwa na type 2 diabetes, unaona life yake ni long. Kwa hivyo, na unajua type 2 ndio ina cause complications kwa watu wengi. Kwa hivyo huyo mtoto hata maisha yake Itakuwa imeharibika kiasi akiwa na type 2. Hawa type 1, kwa sababu ya insulin, akipata insulin, apate mazoezi, aelimishwe, huyo mtoto atakuwa sawa.
Naam.
Na wazazi hata wao waelimishwe vile watakaa nyumbani. Si huyo mtoto awe anakula chakula yake ati diabetic food. Hakuna diabetic diet, hiyo tumekataa. Ni family na mtoto wakule the same type of food, kwa sababu tunaita healthy eating.
Naam.
Na kila mtu ni lazima awe na healthy, akuwe wa healthy eating.
Na utatueleza wakati ambapo unazungumza kuhusu lishe bora ni chakula cha aina gani ambacho mtu anastahili kula, yule ambaye yuko na kisukari na yule ambaye hana. Endeleeni kututumia maswali yenu, tutakuwa tukiyajibu muda usio kwa mrefu. Mtazamaji, usiende mbali.